Wa Urusi Bwana Vladimir Putin anasema kwamba huu ni mwaka wa ushindi na ni mwaka maalum kwa Urusi na Afrika. Rais huyo wa Urusi Bwana Putin amesema huu ni mwaka maalum kwa nchi za Kiafrika pamoja na nchi yake ya Urusi, akiwaambia waandishi wa habari huko Kremlin wakati wa mkutano wa pamoja na Rais Abdelmadjid Tebboune wa Algeria. Bwana Putin anasema mawasiliano yetu na nchi za Kiafrika ni makubwa zaidi kuliko hapo awali na ziara ya rais inaonyesha wazi, kiongozi wa Urusi amesema. Bwana Putin pia ameongeza kuwa ushirika wa sasa hivi kati ya Urusi na nchi za Kiafrika umezidi kuongezeka tofauti na miaka ya huko nyuma. Nchi nyingi za Kiafrika zinaanza kuondoka katika ubeberu wa Marekani na Ulaya Magharibi. Wakati huu tunaona ushirika wetu na nchi za Kiafrika ukizidi kukua. Aidha amesema kuwa ataendelea na mazungumzo na maraisi wa Afrika katika kongamano la 26 la kila mwaka la kimataifa la uchumi la St. Petersburg, pendekezo la barabara ya kuelekea amani ambalo lilitangazwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa mwezi uliopita. Hata hivyo, Bwana Putin amesema Urusi itafanya mkutano mkubwa na viongozi wa Kiafrika katika mkutano wa BRICS huko Afrika Kusini mnamo mwezi Julai. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, wajumbe hao watajumuisha viongozi wa Afrika Kusini, Misri, Kongo, Senegal, Komoro na Zambia. Rais wa Uganda Yoweri Museveni alisema kwamba atatuma naibu wake, kwani wakati huu yupo katika wakati wa ugonjwa, amekutwa na virusi vya korona. Urusi wakati huu imewaamsha wa Afrika. Hii ni kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji miongoni mwa viongozi ambao wanaamini Putin na viongozi wa Afrika wanajadili mambo mbalimbali na mambo muhimu kwa mnasaba wa maendeleo ya nchi za Kiafrika pamoja na Urusi yenyewe. Lakini pia kulingana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, juhudi za kupanua miamala katika sarafu za kitaifa ili kulinda biashara ya pande zote ni miongoni mwa mambo muhimu atakayozungumza nao viongozi wa Kiafrika. Anasema wakati huu ni wakati wa kuachana kabisa na nchi za Magharibi, nchi ambazo zililinyonya bara la Afrika miaka mingi iliyopita. Ni wakati wa ushindi wa Urusi katika vita vyake huko nchini Ukraine, lakini pia ni wakati wa ushindi kwa uchumi wa nchi za Kiafrika na Urusi. Kutokana na athari za nchi za tatu za maendeleo mabaya katika masoko ya kimataifa ya fedha za kigeni, Moscow inaongeza kiwango cha upendeleo wa udahili wa vyuo vikuu vinavyofadhiliwa na serikali kwa raia wa Afrika ikiwemo Algeria kwa asilimia 30, rais wa Urusi alisema. Baadhi ya Waalgeria karibia 20,000 wamepata elimu yao katika vyuo vikuu vya Urusi na takribani watu 1500 wanasoma nchini humo kwa sasa. Hata hivyo, nchi za Kiafrika zimepeleka viongozi wake wengi kusoma katika nchi hiyo ya Urusi. Rais wa Eritrea Isaias Afwerki pia alitembelea Moscow mapema mwezi huu katika kile alichokieleza kama juhudi za kuimarisha tena ushirikiano wake na Urusi. Vladimir Putin, rais wa Urusi, anaamini kama nchi za Kiafrika zitakuwa tayari kushirikiana na Urusi, ni wakati ambapo nchi hizo zitaweza kuinuka kiuchumi. Lakini pia aliongeza kuwa Umoja wa Usovieti wakati ule uligawana rasilimali zake na Afrika na pia ulisaidia kuikomboa kutoka kwa wakoloni. Aidha, alibainisha kuwa Urusi na Afrika zinafurahia uhusiano wa kina na kwamba Urusi haijawahi kukoloni nchi yoyote katika bara la Afrika ambayo inathaminiwa na bara hilo. Kulingana na Urusi, anasema kwamba rafiki mzuri wa Urusi ni Afrika na mataifa mengine washirika, wakati ambapo hakuna mtu mwingine. Bara la Afrika linaingia kwenye matatizo kidogo, lakini ni wakati muafaka ambao tuliamua kwamba Afrika inahitaji kuweka nje kichwa chake, kuondokana na watu wa magharibi. Ni wakati wa kushirikiana katika BRICS na nchi mbalimbali wanachama. Aidha anasema kwamba Urusi haiungi mkono au kupendeza mizozo, lakini wakati mwingine anasema kwamba si muhimu kuona migogoro hiyo ikizidi kukua kila kukicha. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo anasema Bwana Vladimir Putin. Anaamini ni wakati wa ushindi kwa nchi za Kiafrika katika kuinuka kiuchumi, lakini ni ushindi kwa Urusi katika uchumi wake ambao umewekewa vikwazo na mataifa mbalimbali ya Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani.
Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa mbalimbali zinazojiri kila kukicha za ndani na za nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi kila wakati kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.